Vipi mtazamaji wa Longa TV popote pale ambapo unatupata kupitia YouTube account hapa inaitwa Longa TV. Leo tupo maeneo ya Pwani, wilaya Bagamoyo. Tumekuja kutazama vitu vingi sana, lakini hapa kuna kitu cha ajabu ambacho kimeweza kutustaajabisha, na leo tukasema sio kesi, ngoja tuweze kufunga safari kwa ajili ya kukuletea kitu ambacho kinapatikana maeneo hapa ya Snake Park karibu Kaole. Sasa ndo maeneo ambayo kunapatikana ufugaji wa wanyama ambao wanafahamika ni wanyama ambao ni hatari sana kwa binadamu. Asa tupo na mwenyeji wetu ambaye atakwenda kutuelekeza vitu vingi sana na kitu ambacho kinapatikana maeneo hapa ya Snake Park. E bana, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Safi kabisa. Wanakutazama watazamaji kupitia Longa TV wangependa kufahamu majina yako matatu and pia ni kitu gani ambacho tunakwenda kukitazama this time.
Okay, mimi kwa majina naitwa Charles Richard Stefano, ni mwongozaji wa watalii hapa Kaole Snake Park Bagamoyo. So huko ndani kuna aina ya nyoka mbalimbali, lakini pia tunao baadhi ya ndege mbalimbali na pia baadhi ya wanyama kama mamba. So ni vitu vingi ambavyo unaenda kuviona, lakini sio kuviona tu, ni elimu ambayo unaenda kuipata kuhusiana na viumbe hawa.
Okay, sawa. So kupitia Longa TV utakwenda kupata elimu, lakini pia utakwenda kufahamu mambo mengi sana kupitia maeneo hapa ya Snake Park Kaole, Bagamoyo, katika mkoa wa Pwani. Mimi naitwa Jackson Jambele, takuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Twenzetu. Kama nilivyokujuza ni kwamba leo tupo katika maeneo ya Snake Park Kaole katika wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani. So vitu vingi sana tumekuja kuvifahamu, lakini pia elimu kubwa kuhusiana na ufugaji tutakwenda kuipata kupitia maeneo haya hapa ya Kaole katika mitaa ya Snake Park Bagamoyo katika mkoa wa Pwani. So nipo na mwenyeji wangu ambaye atakwenda kutuambia vitu vingi sana, so atatuelekeza vitu ambavyo vinapatikana maeneo haya hapa. E bana, mambo vipi?
Poa poa.
Tumefika humu ndani, so hapa tungependa kufahamu introduction, ni kitu gani ambacho kinapatikana maeneo haya hapa?
Okay, kwanza bustani ya Kaole Snake Park Bagamoyo ilianza kujengwa rasmi 2008, lakini mnamo 2016 tukapewa kibali rasmi cha kuanza kufanya kazi katika swala zima la utalii au hususan katika viumbe hao ambao tunaenda kuwaona siku ya leo. Na hapa lengo kubwa lilikuwa ni kuweza kutoa elimu kuhusiana na swala zima la viumbe hawa, madhara na faida katika jamii. Lakini duniani tunazo jamii za nyoka zisizopungua 2500 za nyoka. Lakini katika jamii 2500 za nyoka ni jamii 202 ambao wenye sumu. Kwamba katika 2500 ukitoa 202 wanaobaki wote wanakuwa hawana sumu. Lakini unawezaje kuwajua au watu wengi wanakuwa hatuwajui ni kutokana na kwamba kukosa elimu kuhusiana na hawa viumbe. Sasa kitu gani ambacho kinaweza kufanya ukawajua ni kwanza ni kuwatofautisha katika shape ya vichwa vya nyoka. Hiyo ndo kitu cha kwanza, kwa sababu asilimia kubwa nyoka wengi ambao wanakuwa wenye sumu wanakuwa na vichwa vya pembe tatu ama triangular heads, zile V shape. Na kwa nyoka ambaye hana sumu wengi wanakuwa na vichwa ambao vipo round, au kuna ambao wanakuwa na vichwa wana midomo ambayo iko big, kwa maana kwamba mdomo wake wa juu ni mrefu, wa chini ni mfupi. Na ukiweza kukutana na nyoka wa aina hiyo, licha ya kwamba hana sumu, ujue kabisa hata kung'ata inakuwa ni shida. Yeah, so kwa mtu anapofika eneo hili, so tunapomuelezea kuhusiana na nyoka wasio na sumu, baada ya hapo pia tunawapa nafasi ya kuweza kumshika nyoka mwenyewe ili aweze kupata experience zaidi ya hao viumbe. Sasa ikitokea umeng'atwa na hujamuona sasa ana hiyo V-shape au hiyo triangle au hiyo big mouse, unawezaje kujua kwamba umeng'atwa na nyoka ambaye mwenye sumu? Kwanza kabisa unashauriwa kuangalia katika eneo la kidonda, ile wound site, kwa sababu nyoka yote ambaye mwenye sumu ana meno mawili ambayo anatumia kung'atia, ambayo kitaalam tunaita fangs. So fangs zinapatikana kwa nyoka yote ambaye mwenye sumu. Kwa hiyo anapokung'ata, ukiangalia katika eneo ambalo anakuwa amekung'ata, unakuta zile fangs mark au alama ya yale meno mawili. Kwa hiyo hiyo inaweza kukusaidia kuweza kujua. Kitu kingine ni kwamba unaweza kwa nyoka ambaye hana sumu, yeye huwa anakuwa na meno mengi juu na chini. Kwa akikung'ata utakuta alama ya meno mengi kwa upande wa juu na chini. Sasa nyoka kuna ambao wenye sumu na ambao wasio na sumu kama nilivyowaambia. Na ukija katika nyoka ambao wenye sumu, wenyewe tumewagawanya katika makundi matatu kutokana na sumu zao. Kuna sumu za aina nne za nyoka. Kuna sumu ya kwanza ambayo tunaita neurotoxin. Neurotoxin ni sumu ambayo ni hatari na ni sumu ambayo inapatikana kwa wale nyoka ambao tunasema ni deadly snakes, ambao ukitafuta orodha ya watu ambao wanaangamia kutokana na madhara ya nyoka kwa mwaka, basi lazima utawakuta au nyoka wamehusika. Kwa mfano nyoka kama black mamba, kwa mfano nyoka kama Egyptian cobra. Sasa nyoka hao wanatoa sumu ambayo inaitwa neurotoxin ambayo inaenda kushambulia nervous system ama mfumo wa fahamu. Na sumu hiyo huwa inaanza kufanya kazi kuanzia nusu saa na kwa baadhi mpaka kufikia masaa 3 anaweza kukuua. Na ni tofauti na kwa black mamba ambaye yeye kutokana na maeneo ambayo anang'ata sana sana maeneo ya juu ya mwili. Kwa hiyo licha ya kwamba inaanza kufanya kazi kuanzia nusu saa, akikung'ata katika maeneo hayo ujue ndani ya muda mfupi anaweza kukuua. Lakini sumu ya pili tunaita cytotoxin. Cytotoxin ni sumu ambayo inaenda kushambulia seli za damu, lakini pia inaenda kushambulia tishu pia. Kwa hiyo huwa inasababisha ile blood clotting ama kuganda kwa damu. Kwa hiyo baadhi ya nyoka ambao wanatoa sumu hiyo, kuna nyoka kama cobra, lakini katika cobra amegawanyika katika sehemu mbili, kuna spitting na non spitting. Tunaposema cobra ambaye anaweza kukutemea hiyo sumu ni yule ambaye spitting, kwa maana kwamba mwenye uwezo wa kurusha sumu. Kwa hiyo akitema sumu yake huwa analenga kwenye macho, na ikikuta katika macho anaweza kusababishia upofu kama hautonawa. Kwa hiyo wale ambao ni non spitting, kwa maana kwamba wasio na uwezo wa kutema sumu, wenyewe wanatoa sumu ya kwanza ambayo niwaambia tunaita neurotoxin. Sasa sumu ya pili, ya tatu tunaita cardiotoxin. Cardiotoxin ni sumu ambayo inashambulia katika moyo. Kwa hiyo huwa inasababisha ile low blood pressure, kwa sababu ikienda kushambulia katika moyo ina maana mapigo ya moyo au ufanyaji wa kazi wa moyo unapungua, kwa hiyo inasababisha low blood pressure. Na hii sumu inapatikana kwa nyoka kama black mamba pia, ambaye yeye anatoa sumu za aina mbili, ana neurotoxin, ana cardiotoxin. Na ndio maana muda mfupi tu black mamba anapokuwa amekung'ata anaweza kusababishia kifo. Lakini sumu ya nne na ya mwisho tunaita hemotoxin. Hemotoxin ni sumu ambayo ni hatari sana duniani, wanasema mpaka leo hii tiba yake haijaweza kugundulika. Na mfano wa nyoka hao wanaotoa sumu ya aina hiyo kuna boomslang, lakini pia kuna nyoka ambaye tunamuita vine snake. Hawa nyoka kwa Tanzania wanapatikana sana maeneo ya Morogoro, katika milima Udzungwa ndio wapo kwa wingi. Na anapokung'ata sumu yao au hemotoxin inaenda kushambulia katika, huwa inasababisha ile blood tendency, unavujwa na damu kama ilivyo ugonjwa wa Ebola.
Okay, sawa. Hiyo ni introduction ambayo umeweza kuipata kutoka kwa mwenyeji wetu ambaye atatutembeza chumba hadi chumba kutuonesha aina ya nyoka na pia zile sumu ambazo aliweza kuelekeza. This time atakwenda kutuambia kwamba nyoka hawa ni nyoka gani ambaye ana sumu kali na ni nyoka yupi ambaye ana sumu hata akiweza kukung'ata. So, okay, sawa. So hapa tupo katika maeneo ambayo nyoka ameweza kuhifadhiwa. So tupo katika chumba namba 1. Mwenyeji wetu atatuelekeza ni nyoka aina gani ambaye yupo katika chumba hichi hapa. E bana, tupo chumba namba 1. Ni nyoka aina gani ambaye anapatikana maeneo haya?
Chumba hichi anapatikana nyoka ambaye tunamuita black neck spitting cobra. Ni cobra ambaye ana uwezo wa kurusha sumu lakini pia anang'ata. So kama nilivyowaambia, cobra ambaye anarusha sumu anatoa sumu ambayo anaita cytotoxin. So sumu yake inashambulia seli za damu lakini pia inaua tishu, kwa hiyo inasababisha blood clotting ama kuganda kwa damu. So anapokutemea sumu, target ni kwenye macho, na anaweza kairusha sumu ikafika mpaka umbali wa mita 3. Na akiitema ina maana ndani ya dakika 15 mpaka 20 utabidi unawe. Na kunao utabidi utumie maji, mkojo, mate au maziwa, ndio vitu ambavyo unaweza kuvitumia. Na usipofanya hivyo kuna uwezekano mkubwa wa yeye kukusababishia upofu. Black neck spitting.
Okay, sasa ningependa kufahamu nyoka anapatikana maeneo gani?
Maeneo ambayo wanapatikana Tanzania sana sana kusini mwa Tanzania, lakini pia kaskazini mwa Tanzania. Mikoa kama Mtwara, mikoa kama Mbeya huwa wanapatikana, lakini mazingira ambayo unaweza kuwakuta ni katika maeneo ya bush areas ama katika vichaka ndio huwa wanapatikana, na kwenye mapango pia huwa unaweza kuwakuta.
Okay, sawa. So hiki ni chumba namba 1, lakini pia kuna chumba namba 2 hapa mwenyeji wetu atakwenda kutuelekeza ni nyoka aina gani ambaye anapatikana maeneo haya hapa.
Huyu tunamuita Gabon Viper, Kiswahili tunamuita moma, Na moma ni miongoni mwa nyoka ambaye ni hatari, lakini ni nyoka ambaye ni mpole. Mpole kwa maana kwamba hawezi akakung'ata labda itokee umemchokoza, kwa maana kwamba pale inapotokea umemkanyaga au ukamshika kwa bahati mbaya, anaweza akakung'ata. Kwa sababu jamii ya nyoka hao anafanya kitu ambacho tunaita camouflage. Camouflage ni kwamba anakaa katika mazingira ambayo yanafanana na rangi ya mwili wake ili iweze kuwa ni moja ya staili ya kujilinda na staili ya kuwinda ambayo anaitumia. So ukipita mazingira ambayo kwenye majani makavu hujamuona, inaweza kawa kosa, ndio unaweza ukamkanyaga ukamshika kwa bahati mbaya akakung'ata, na akikung'ata huwa anasababisha kuoza kwa mwili. Tiba yake mara nyingi unakuta unakatwa kiungo kwa ajili ya kuendelea kuishi.
So unaposema kwamba nyoka huu ni nyoka ambaye ang'ati mtu ovyo, ina maana gani? Kwamba ni nyoka ambaye akimwona mtu anakimbia, ni mtu ambaye hapendi ile movement ya watu, ama ni nyoka aina gani?
Huyu ni slow moving, hawezi kukukimbiza wala kukimbiza chochote, ila staili ambayo anaitumia yeye ni kujificha au kujifananisha katika mazingira ambayo yanafanana na rangi ya mwili wake. Kwa hiyo hawezi kukimbiza, ila ukipita mazingira yale ndo kosa, anaweza akakung'ata.
E bana, hiki ni chumba namba 2 ambapo umeelekezwa ni nyoka aina ya moma ambaye anapatikana katika chumba hicho hapo. So tupo katika chumba namba 3, kuna nyoka hapa ambaye anaonekana akiwa juu ya mti. So tungependa kupata maelekezo kupitia nyoka huyu.
Okay, huyu tunamuita Luvas Big Snake au nyoka msanga. Nyoka wa aina hii ni common sana katika mazingira ambayo tunaishi, ni rahisi sana kukutana nao ama kuwaona. Nyoka wa aina hii ni nyoka ambaye asiye na sumu, na ni nyoka ambaye kama itatokea akakung'ata, labda umkanyage au umembana katika mazingira ya kujitetea, ndo anaweza akakung'ata, lakini hivi hivi sio rahisi. Na ni nyoka ambaye watu ambao wanapata nafasi ya kufika Kaole Snake Park, huyu ni nyoka ambaye wanapata nafasi ya kuweza kupiga naye picha kwa ajili ya ukumbusho, kwa sababu ni nyoka asiye na shida kabisa.
So hiki ni chumba namba 3 ambapo umepata maelekezo ni nyoka aina gani ambaye anapatikana kupitia chumba hichi hapa. So tupo katika chumba. So tupo bado tunaendelea kuangazia kupitia vyumba mbalimbali ambavyo vinapatikana nyoka wa aina tofauti tofauti. Tupo katika chumba namba 5, so tutapata maelekezo ni nyoka aina gani ambaye anapatikana kupitia chumba hichi.
Okay, huyu tunamuita Egyptian Cobra ama Cobra Misri. Na Egyptian Cobra ni cobra ambaye kwanza licha ya kuwa ni hatari, lakini ni nyoka ambaye amebeba historia kubwa sana kwa Afrika, kwa sababu ni nyoka ambaye amepata jina lake ni kutokana na kwamba kihistoria ni jamii ya cobra ambayo alimuua malkia ya Misri ambayo tunaita Cleopatra, kwa ukumbusho kama jina la Egyptian. Egyptian Cobra anapokung'ata mara nyingi anatoa sumu ambayo anaita neurotoxin. Sumu yake inaenda kushambulia nervous system ama mfumo wa fahamu, lakini pia unasababisha mwili kuparalyze. So ni ndani ya masaa 3 anaweza kusababishia kifo. Na mazingira ambayo anapatikana yeye ni kwenye mazingira yenye hali ya ujangwa, na ambapo kwa Tanzania unaweza kumkuta sana maeneo ya kanda ya kati, mikoa kama Dodoma, Singida ndio huwa wanapatikana kwa wingi.
Ningependa kufahamu sifa ya nyoka huyo hapa, ana sifa aina gani?
Okay, Egyptian Cobra kwanza yuko faster tofauti na cobra wengine, lakini ana uwezo wa kujitanua shingo tofauti na nyoka wengine. Lakini sasa hiyo sio kwa yeye tu, hata pia kwa cobra wengine wanaweza kujitanua shingo zao, na anafanya vile kipindi ambacho anakuwa amekasirika au kipindi ambacho yuko tayari kwa ajili ya kushambulia. Ndio maana unamuona anaweza kutanua shingo yake.
Hiki ni chumba namba 5 ambapo nyoka aina ya cobra ndo anapatikana kupitia eneo hilo hapo. Tupo katika chumba namba 6 ambapo tupo katika chumba namba 7 ambapo hapa tutapata pia maelekezo kuhusiana na aina ya nyoka ambaye anapatikana kupitia maeneo haya hapa. So ningependa kufahamu katika chumba namba 7 ni aina gani ya nyoka ambaye anapatikana?
Huyu tunamuita Mozambique Spitting Cobra. Mozambique Spitting Cobra, jamii ya cobra hawa kwanza origin yao wanatoka katika mji wa Mozambique au nchi ya Mozambique, na ndio maana wakampa jina la Mozambique. Huyu tunamuita Lily Spitting. Yaani katika wale cobra ambao wana uwezo wa kurusha sumu ama wale wanarusha sumu katika top 10 ya cobra ambao ni hatari, huu ni miongoni mwao, ambaye yeye anaweza kurusha frequent tofauti na wale wengine. Na anapokutemea sumu yake, naye pia target ni kwenye macho, na sumu pia anaweza kuirusha hadi kufika umbali wa mita 3, ambapo ikikuta katika macho ndani ya dakika 15 mpaka 20 pia anaweza kusababishia upofu. Huyu unaweza kumkuta sana sana kwenye mapango au kwenye mashimo, lakini pia kwenye majani makavu chini ya miti unaweza kumkuta pia.
Okay, sawa, bado tupo katika maeneo ya Snake Park Bagamoyo katika mkoa wa Pwani. So tumekuja kutazama ufugaji wa wanyama aina ya nyoka so ambao wanapatikana kupitia maeneo haya hapa. So Viumbe wapo wengi sana, muda ni mchache, lakini kwa kifupi atakwenda kukuelezea kuhusiana na aina hii ya nyoka ambayo ameweza kuishika. Bana, ningependa kufahamu aina hii ya nyoka ni aina gani?
Kwanza huyu tunamuita African Rock Python ama chatu Kiswahili, na huyu ni nyoka ambaye yuko hapa kwa takribani sasa hivi ni miezi zaidi ya 8 yuko hapa, na sio kwa ndo yani tulimpata akiwa na ukubwa wake hivi hivi. Kwa hiyo ulaji wake kwamba ni lazima umpe vitu kama mbuzi au mbwa kwa kila baada ya mwezi kama chakula. Lakini sasa Kaole Snake Park unapopata nafasi ya kuja kutembelea eneo hili, kama nilivyokuambia awali kwamba unawaona nyoka ambao hawana sumu na hatukuachi hivi hivi, unapata nafasi ya kuweza kumshika na kupiga naye picha. Kwa hiyo karibuni, na kama unavyoona hapa unamshika, ina maana vyovyote unavyotaka wewe unaweza ukamshika, kwa sababu nyoka hana shida. Na tunamshika katika eneo la kichwa ili asiweze kusumbua, kwa sababu meno anayo. Kwa kung'ata anaweza akakung'ata, lakini hawezi kukua kwa sababu chatu hana sumu. Kwa nyoka wadogo unaweza kawashika pasipo kuwashika katika kichwa, lakini kwa huyu mkubwa unamshika ili aweze, unamshika na katika kichwa chake ili kuweza kumzuia asiweze kufanya chochote.
Okay, sawa. So ningependa kufahamu changamoto kwa kifupi mnazozipata katika system ya ufugaji wa nyoka ni zipi?
Changamoto ni nyingi, hasa ukizingatia kwamba unapokaa na viumbe hawa ni lazima kwanza uwe unawafanyia usafi, lakini pia hata unapokuwa umepata matatizo lazima uwasaidie. Hasa kuna swala zima la kujivua magamba, ambapo nyoka huwa ni lazima ajivue gamba lake kwa kila baada ya mwezi au mpaka mwezi moja na nusu, ikiwa ni hatua ya ukuaji wa nyoka.
Okay, sawa. Kwa kifupi ningependa kufahamu kwa mtu ambaye angependa kutembelea maeneo haya hapa, kiingilio ni bei gani, lakini pia anafikaje kupitia maeneo haya hapa?
Kiingilio ni 3,000 kwa mtu mzima, lakini kwa watoto ni 1,000 na wanafunzi pia ni 1,000. Lakini unaweza kufika kwa kutumia usafiri wa gari ama bodaboda pia, kwa sababu kutoka Bagamoyo mjini mpaka kufika hapa ni kilomita 5. Kwa hiyo sio mbali sana, kwa hiyo unaweza kufika kwa kutumia gari ama bodaboda.
Okay, sawa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanapatikana kupitia maeneo haya hapa ya Snake Park. Mwenyeji wangu amekuelekeza kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo vinapatikana kupitia maeneo haya hapa, lakini pia amekupa kwa kifupi kuhusiana na aina ya nyoka, lakini pia akakuelekeza kuhusiana na sumu ambazo zinapatikana kupitia nyoka hawa hapa. So ni time yako tu kuweza kuchukua muda kuweza kutembelea maeneo haya hapa ya Snake Park ambao yanapatikana kupitia wilaya ya Bagamoyo katika mkoa wa Pwani. Mimi naitwa Jackson Jambele, BQ Brand Quality, that is my ID name. Behind the camera, jamaa anaitwa Jofu, amesimamia mchongo mzima na kuhakikisha kwamba zinatoka video kali na watu wanakwenda kuishi nazo kupitia mtandao wa YouTube. Hii hapa inaitwa Longa TV. This time tunakwenda kutazama sehemu ambayo kuna ufugaji wa mamba. Mwenyeji wangu atatuelekeza mambo mengi sana ambayo yanapatikana kupitia maeneo haya hapa. Bana, tumefika katika upande mwingine tena. Huu ni upande ambao ulianzaje idea ya kuweza kufuga mamba?
Kwanza kama unavyojua mamba ni viumbe ambao kwanza ni adimu sana kuwaona, ukizingatia kwamba wanapatikana katika mito au mabwawa. Kwa hiyo sio kila mmoja anaweza kupata nafasi ya kuweza kuwaona na kuwajua, ndio maana tukaweza kuwaweka hapa ili iweze kuwa ni kila mmoja apate nafasi ya kuwaona na kuwajua. Na mamba duniani tunazo jamii nyingi sana za mamba, lakini kwa Afrika tunazo tatu, ambayo jamii kubwa ya mamba ni hii hapa ambayo tunaita Nile Crocodile. Hawa Nile Crocodile wanakuwa hadi wanafika urefu wa mita 6.5. Kwa hiyo wanakuwa kubwa sana, lakini mamba lifespan yao wanaishi mpaka kufika zaidi ya miaka 120. Kwa hiyo ni miongoni mwa wanyama ambao wanaishi miaka mingi kama ilivyo kwa kobe. Kwa hiyo hawa ndani tunawafuga hapa bado wadogo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi miili yao ilivyokuwa mikubwa, lakini bado wadogo sana, kwa sababu mkubwa hapa anafika mpaka miaka 15, 14 mpaka 13. Kwa hiyo wanaendelea kukua. Na ulaji wao huwa tunawalisha nyama, lakini pia anaweza akala hata samaki. Na ili hali ya shibe kwa hawa tulionao sisi ni kuanzia kilo 3 mpaka kilo 3.5 kwa mmoja mmoja kwa kila baada ya siku 3 mpaka siku 5. Kwa sababu yeye atafuni, ukimpa anameza, na ndio maana unaweza kumpa mara moja akakaa muda mrefu bila kula. Yeah.
Okay, sawa. So tungependa kufahamu sasa kupitia aina hizi za mamba ambao wanapatikana humu ndani, unawezaje kutambua jinsia ya wanyama hapa?
Kwanza jinsia unaweza kutambua kwanza katika vichwa, kwa sababu jike anakuwa ana mdomo ambao ni mpana tofauti na dume ambaye anakuwa ana mdomo ambao ni mwembamba tofauti na. Lakini pia unaweza kuwajua katika mikia. Mkia wa jike unakuwa ni mrefu mpaka mwisho unapoishia, lakini wa dume huwa unakuwa mrefu, lakini mbele unakuwa unaishia kama umekatwa, unakuwa mfupi, unakuwa mfupi.
Okay, sawa, kwa muda mchache ambao amefanikiwa kufuga mamba, ningependa kufahamu umeshafanikiwa kufahamu tabia za wanyama hawa?
Ya, binadamu tuna vinyweleo. Unapokuwa unapatwa na joto katika mwili automatic una sweat. Kwa hiyo wanapopanua mdomo wao wenyewe ni kwa ajili ya kuweza kufanya cooling. Lakini pia wana kaida huwa kuna muda anakaa ndani ya maji, kuna muda wanatoka nje ya maji. Ile ni kwa sababu pia wanaweza balance temperature kutokana na maji. Kumsogelea ni riski. Kwa hiyo inakuwa changamoto kidogo, labda kwa wale wa mamba wadogo zaidi unaweza ukapiga nao picha.
Okay, sawa, kwa mtu ambaye angependa kufika maeneo haya hapa tukiwa tunamalizia kipindi chetu cha ufugaji, ni njia zipi ambazo anaweza kuzifanya ili kufika eneo hili hapa?
Gari, lakini pia kwa kutumia hata bodaboda. Lakini kwa wale ambao wanatoka pia mikoani, usafiri ni hivyo hivyo, wanaweza wakatumia magari au wakatumia hata bodaboda kwa wale ambao wakiwa wamefika maeneo haya karibu.
Mimi naitwa Jackson Jambele, BQ Brand Quality, that is my ID name. Behind the camera jamaa anaitwa Jofu, amesimamia mchongo mzima.